Mimi ni mchungaji, ukitaka kujua madhaifu yangu muulize mke wangu. Huko ndio atakwambia vya mbisi. Kama nalaka usingizi niko na ngoroma, yeye ndio atakueleza. Atusaidie kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura yake ya 4 na mlango wa 18 mpaka 20. Ningeomba mkutano tusimame kwa utukufu wa Bwana.
Tunasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Mathayo sura ile ya 4
Ndio.
mstari wake wa 18 inasema hivi: naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mpaka 20.
19 inasema, akamwambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Ndio. Ndio.
20.
Ndio.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Amen.
Yesu Mungu wetu wa neema na utukufu ni wewe. Mbele za mkutano, mbele za watakatifu wako, nitumie kama ulivyotumia manabii wa kale. Mimi ni kinywa chako, ninasimama kwa utukufu wako Bwana. Sema nami ili mkutano wapate kusikia Mungu nataka nini siku za leo. Basi uwezo wako na utukufu uzingatie mkutano wote mzima. Kwa Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni kweli tumesoma kitabu kitakatifu, lakini niseme ya kwamba wewe wapendaki mahubiri kugawia sana na ndio kisi nitenda kisi unavyotaka. Yesu atusaidie sana. Maana najua toka mida saa 6 walianza kuimba, wakamsifu Mungu, wakarukaruka, wakashangilia. Tunashukuru sana waimbaji na waombaji pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika andiko hili ambapo tumelisoma kwa utukufu wa Yesu Kristo, kitabu cha Mathayo mlango wake wa 4 kwenda mpaka 20, neno la Bwana nasema kwamba naye alipokuwa akipita kando kando ya bahari ya Galilaya, aliwaona ndugu ambapo wanapendeza, wanafaa kwa yeye kutumika nao, akawasogelea mara akawaita na akawaambia kwamba acheni nyavu zenu mnifuate. Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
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 Amen.
Kwa hiyo tutajifunza jambo fupi tu katika kifungo hiki. Jambo la msingi siku za leo kwamba kuitwa na kuacha. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuitwa na kuacha. Jambo hili la kuitwa na kuacha naweza nikafanya mfano kidogo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi naitwa kwa jina la Msindi Ibrahimu, lakini ikiwa wataniita sehemu fulani, ndugu Msindi Ibrahimu njoo, lakini mimi sasa ninaondoka, ninasogea sehemu wananiita. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini baada ya kufika sehemu ambapo niliitwa, yule ambaye aliyeniita atasema nini? Mimi nitamwambia Bwana, nimekuja kama ulivyoniita. Lakini baada ya kufika ataniuliza. Amen. Ataniuliza nini? Nilikuita wewe, sikukuita na ngoma, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hivi niko pamoja na watu?
Ishesheshe.
Niko pamoja na watu?
Ndio.
Ninaitwa mimi, lakini hivyo ninakuja navyo. Baada ya kufika, ndugu, utasema nini? Sikukuita wewe na ngoma, bali nilikuita nani? Ni wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha twende kwenye utangulizi. Kitabu cha Mathayo ni kitabu kinaandikwa na Mathayo Mtakatifu, lakini maneno mengi ni yale ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maneno mengi ni ya Yesu Kristo ambaye alifanya pamoja na kanisa lile la mwanzo. Na alipozunguka kando kando ya bahari kwa kuona wale wandugu wawili ambao ni wavuvi, aliwaambia acheni vyote mnifuate. Tatizo kanisa la leo tunaitwa lakini hatuachi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Naitwa kuwa mchungaji lakini bado siache. Na unajua siri moja?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Siri moja ambapo sisi Wakristo tunayo, baada ya kuitwa utakuta sasa unaanza kupendwa na wale ambapo hawakuwa na tamani hata ukuona. Haleluya. Sababu unainuka, unakuwa na sura yenye kupendeza, mwendo wako unakuwa wa kufurahisha, hata marafiki zako waseme bwana, naona toka ulikubali na kuanza kuingia kanisani, sura yako inapendeza, unavutia sana. Dasho mimi nakupenda. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wenda tunapendwa na watu wa dunia sababu tulishainuliwa, lakini jua kwamba tulipo lazima tufanye nini?
Amina.
Tuache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini katika kifungu hiki tutaangalia maneno matatu. Tutaangalia maneno matatu. Jambo la kwanza ni kuonwa na Mungu au kujulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuonwa na Mungu au kujulikana. Tunaposema kuonwa na Mungu, ina maana Mungu anakutazama mahali pote unapoenda. Sasa inawezekana wewe na mimi tunaimba hapa na yule dada aliweza vizuri, alikuwa anasema kale kangoma ta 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 ka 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 ka.
Yes.
Ninaona mapya leo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu alicheza kale kangoma ka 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 ka. Sasa nikajifunza aka kawimbo ni andiko gani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mama Kanzu anajitupa chini keke keke keke. Nikauliza wenzangu huko nyuma, ni andiko gani? Inapendeza ipendeze?
Inapendeza.
Inapendeza kwa Yesu, sababu sio dhambi, si watu wanamsifu Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kuona na Mungu ni jambo la msingi. Ukichunguza katika Biblia, kuna yule ambaye aliyepotea kwa macho ya Mungu, lakini Mungu ilibidi afanye nini? Amtafute. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe hata upotee kuwalea na kuwafunza kila leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa viongozi wa maombi mzidi kupambana. Kwenda ndani ya vyumba maombi ndio kunakuwa mingi ambapo inatoka mdunia inaingia wapi? Kwenye vyumba maombi. Manyole yetu ya usanii tunaileta kwenye mko. Mzidi kutufundisha sana. Bwana tusaidie.
Amina.
Kama itaruhusu wanaume kuvaa vitambaa, sijui tuseme nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amen.
Vijana wetu, maadili ya kidunia tusiingize ndani ya kanisa. Unapojiita wewe ni Mkristo, ni mwombaji, lazima uangalie hata nywele zako zipendeze. Amen.
Amen.
Tuwe wasafi ili siku wenzetu watakapotukuta katika imani watuige. Lakini ikiwa kwamba tunasimama bila kupendeza, haifurahishi mbele ya Bwana. Nafikiri hata watumishi nao wenye kwenda na makanisa wazidi kupambana vile vile. Kwa hiyo wandugu zetu ambapo ni wabibi harusi na bwana harusi, ambapo leo wametoka nje kwa sababu ya kufanya kazi ya Bwana. Hawajatoka sababu ya kwenda kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, wametoka sababu ya kufanya utakatifu mbele za Bwana. Nafikiri hapa kuna baba na hapa kuna mama. Huyu baba na mke wa mama ndio wanakuwaka na ile nguvu ya kulea kipaji kenye kwa ndani ya baba. Amen.
Amen.
Mimi ni mchungaji, ukitaka kujua madhaifu yangu muulize mke wangu. Huko ndio atakwambia vya mbisi. Kama nalala usingizi niko na ngoroma, yeye ndio atakueleza. Na utakuta sala ibada nene akipenda kushawishi, anakushawishi kama Delila. Unaenda wapi? Hii ni saa kutafuta maisha. Kila siku mama maombi toka mlianza, mnapata hako nini? Watoto bwa toka walianza hata para waipate. Achana na vile vyote tumfuate Yesu. Aliyeleta wale watoto ni Yesu. Ndio anayagisa tawalea. Para ndio inamchunga mtu. Amen.
Amen.
Para haimchungi mtu. Kinachomchunga mtu ni Mungu mwenyewe anamlinda. Kwa hiyo wamama, vijana wa binti ambapo wanaenda kuingia kwa kiwango cha kumtumikia Mungu, lazima tujue jinsi gani tutawalea.
Kale jamaa kakuna maiti Kayumbe mtawa di
Mimi nakufa na mama wa baba hapa, mama wa ndugu Daniel, ole kupoteza ikarama.
mtawa wa kiume.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mchungaji wake pia na mama wa chumba cha maombi wazidi sana kulea karama. Karama nyingi inaenda kupotea watu wa Mungu sababu ya malezi. Tunashindwa kulea na watumishi wengi. Sasa vyumba maombi baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, mchungaji asiseme, kanisa lisiseme, si ndio tunasema ndio ni kinywa cha Mungu, lakini Roho wa Mungu anatii nani? Anatii manabii. Sio kutoka leo kufika sasa kwenye kanisani kule, mimi ndio nilikuwa na moto wa Mungu, hapa mchungaji hana cha kuongea.
Siku mbili Bwana anasema ndiyo, Roho wa Mungu ti nini? Manabii. Lakini watumishi nao kanisani wazidi kuwalea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen. Kwa hiyo niwaambia kwamba wandugu zetu ambapo siku za leo wameona mwanga nje ni neema ya Mungu, na sisi ambapo tulisogea ili kusherehekea pamoja nao tu watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wengi leo wanasema kwamba bila shaka tuchosa vya maombi, acha tufanye, maana hii ni kazi ya utakatifu. Amen. Na wengi kujidanganya kusema kwamba hapana, hata kama wanatoka vile, hata kama wanaimba, wanaruka, wanacheza madansi keke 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 keke, lakini siku fulani ataenda na mimi nitaenda.
Amen.
Si ndio matusi wanakuwaka nayo?
Ndio.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Ndio matusi ambao wanatukanaka wa Kristo. Lakini nikwambie kwenye kitabu ya Zaburi 3:16, sijui nasema nini. Kitabu ya Zaburi 3:16. Zaburi 3:16, sijui nasema nini. Karibu mtumishi.
Mwanangu, image huku iko sawa.
Tujue wengi wanasema kwamba mama fulani akienda na mimi nitaenda, ule mwimbaji akienda na mimi nitaenda, ule mtawa akienda na mimi nitaenda, Wakristo wakienda na mimi nitaenda. Kitabu ya Zaburi 3:16. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Angalia 16:3 yake. Angalia 16:3 yake.
16:3 inasema hivi: watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, au ndio niliopendezwa nao.
Ndio. Ndio. Aha.
Amen.
Sasa wewe unasema chini ya jua hakuna watakatifu. Unatoa wapi haya maneno? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Watakatifu waliopo duniani wao ndio walio bora ambapo Mungu anapendeza nao. Sasa watakatifu ni wa nani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtakatifu ni wewe, ndio maana nimesema mtoto wa Mungu. Amen.
Amina.
Wewe ni mtoto wa Mungu, lazima unavyotembea ujitambue na kujielewa kwamba mimi ni mtakatifu. Lakini baadhi ya wengi kusema kwamba chini ya jua hakuna watakatifu. Watakatifu wapo, tena wanampendeza Mungu. Shangilia kwa utukufu wa Bwana.
Amen, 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 amen.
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 Tu watakatifu, lakini ukiwa wewe utajiingiza ndani ya watakatifu utajulikana tu.
Yes.
Maana magogo na gano bado zipo tu, na yeye mwenyewe atakuwa kutufanyia kazi. Bwana tusaidie sana.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamalizia na kitabu cha Mathayo sura ya 5 mlango wake wa 8. Tunamalizia mtu wa Mungu, tunahitimisha hivi kipindi chetu.
Tunasoma
Ndio, karibu.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 inasema hivi: heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Ndio. Eha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Heri wenye moyo safi, maana hao watafanya nini? Watamwona Mungu.
Watamuona Mungu.
Chini ya jua kuna watakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, jioni ya leo mahali ulipo unanisikia, Injili ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu. Unapoitwa na Yesu Kristo, jua kwamba tayari unapoitwa lazima uache, lakini tunabeba vyote, tunampelekea Mungu, havitatusaidia. Achana na matendo ya dunia, achana na tabia ya dunia, na chini ya jua wewe ni mtakatifu ambaye unasogea kwenye mkutano wa watakatifu na ukitengeneza maisha yako kwa safari za mbinguni. Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana wao watamwona Mungu. Basi watu wa Mungu, niwaambie siku za leo, neno hili libaki kwenu.